Chama cha Mapinduzi daima kitajinasibisha na kazi nzuri aliyofanya baba wa taifa ya kujenga taifa letu. Tutaendelea kumuenzi kwa nguvu zetu zote, lakini tutahakikisha mafunzo yake tunaendelea kuyashikilia. Na moja ya maneno makubwa sana aliyosema baba wa taifa katika hotuba zake za mwisho kabisa kwa nchi hii, alisema, mimi nang'atuka, lakini naendelea kuamini kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Kwa sisi viongozi wa CCM tunatambua wasia ule ni muhimu sana. Ndio maana hatuachi Chama cha Mapinduzi kiyumbe. Hatuachi Chama cha Mapinduzi kipate matatizo ya kimuundo, ya kimfumo wala ya kiuongozi. Kwa sababu tunajua hayo yakitokea nchi itayumba. Nchi yetu inaendelea kuwa imara na madhubuti kwa sababu CCM inaendelea kuwa imara. Na ndio maana tunaendelea kuwahakikishia kwamba CCM inaendelea kupata viongozi bora siku hadi siku. Mmeona mkutano mkuu wa CCM uliopita umefanya mabadiliko makubwa ya namna ya kuwapata wagombea wetu. Tumeongeza idadi ya wapiga kura kwa sababu tulikuwa tuna watu wengine katika chama chetu ambao kwa miaka 5 hafanyi kazi yoyote wala hatembelei jimbo kwa miaka 5. Anahesabu tu wajumbe wa mkutano mkuu wako wangapi? Wako 500, anapiga hesabu 50,000 50,000, anajua atashinda. Sasa tumesema kama una hela nyingi sana tunakuwekea 10,000, au nenda kawape wananchi 10,000 hela hizo. Kwa sababu kwa vyovyote vile kwa utaratibu wetu wa sasa, maana tunasema kwa nini tunasema wana CCM wakapige kura? Tunasema wana CCM wakapige kura ili watupe picha, yani hawa wanawakilisha wananchi wengine, ili tujue kimsingi huko wananchi wanamtaka nani. Hawa wanatusaidia kama kielelezo cha nani wananchi wanamtaka. Kwa hiyo tunasema watu 500 hawatoshi kutuambia wana Butiama wanamtaka nani, lakini tukiweka watu 6,000 mpaka 10,000 wakipiga kura wakampa mtu 90%, tunajua huyu wananchi wa Butiama wanamtaka. Na ndio maana tunataka na wananchi wetu popote mlipo, siku wajumbe wenu wanaenda kupiga kura, wasalimieni wakati waenda njiani, waambieni sikilizeni, mnakoenda huko tuleteeni fulani, mnakoenda huko tuleteeni. Msione aibu kuwaambia. Na hii inatoa wito kwa wananchi wote wa Tanzania, waambieni wajumbe wa CCM watu mnaowataka, kwamba mkituletea huyu tutampa kura zote, mkituletea huyu tutampa kura zote. Maana wananchi wanajua wanamtaka nani, wananchi wanajua nani ataleta maendeleo, wananchi wanajua viongozi wapole na wanyenyekevu. Kwa hiyo wana CCM ni lazima tuwasikilize nani? Wananchi. Na kwa hiyo wajumbe wa mikutano mikuu yote itakayofanya uchaguzi nchi nzima, tunawasihi muwasikilize kauli za wananchi. Msikilize kauli za wananchi mnapokuwa mnaenda kupiga kura. Nendeni mkawape wananchi wa Tanzania kile wanachokitaka.